Tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2023, zikiwa zimesalia takriban siku 33 tu tuweze kutamatisha mwaka huu 2023, tayari kukaribisha mwaka 2024. Karibu katika kipindi cha dakika 15 katika michezo na burudani, tuweze kuzungumzia kwa kina masuala mbalimbali ya michezo ambayo yameweza kuchomoza katika uga wa michezo na burudani, hasa katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baadaye kidogo tutapenyeza taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika mataifa mbalimbali. Naitwa Ruhamiza Tifuru kwa Mayo na hii ni BIESHINE Media. Nipo na JR ambaye ni mchambuzi nguli wa soka nchini Tanzania. Leo kubwa zaidi ambayo tutajiangazia ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako tunajua Simba Sport Club watakuwa pale Botswana kucheza na Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia Young Africans ya Dar es Salaam watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na shughuli pevu wakicheza na National Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Tuko hapa na JR kuangazia michezo hii miwili ya klabu bingwa barani Afrika. Jeremia, tumeangazia mechi hizi mbili ambako Simba Sports Club amecheza siku ya Jumamosi, amecheza na ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast na matokeo yake ametoa sare ya goli 1-1.
Naam.
Kwanza kabisa wanakwenda kucheza na Jwaneng Galaxy ambao rekodi zinaonyesha kwamba mechi za nyuma Simba aliwahi kufungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Jwaneng Galaxy na kuondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi inayokuja anacheza na Jwaneng Galaxy ugenini. Mechi hii unaiangaziaje, Jeremia?
Mechi kwangu mimi bado naona itakuwa nzuri kwanza kwa pande zote mbili kutokana na timu zote mbili kwenye hii michuano ya kimataifa. Ni kwamba Jwaneng Galaxy tokea kipindi kile ambacho wamekutana na Simba Sport Club mpaka kufikia mchezo wa kwanza ambao amecheza akiwa nchini Morocco, ni kwamba ni timu ambayo kadri siku zinavyozidi kwenda ni timu ambayo inazoea mashindano na inajua namna kucheza mashindano. Ukija kwa Simba Sport Club na wenyewe ni wazoefu kwenye michuano hiyo, pamoja japokuwa wamepata matokeo ambayo sio mazuri kwa upande wa tunaweza kusema mashabiki, lakini kwa michuano yenyewe inaweza kuwa ni nani hatua moja kwenda nyingine. Lakini kuna mchezo tukaenda moja moja, kuna mchezo ni kwamba bado Jwaneng Galaxy mimi naona ninaweza nikawapa favorite kutokana na rekodi hizo nazo kwenye timu hizi kubwa za Afrika. Walianza kucheza na Orlando Pirates, wakacheza na Wydad Casablanca. Sasa hivi wanaenda kwa Simba, Simba ambaye tuwe wa kweli ni timu ambayo bado inajitafuta kwa msimu huu, misimu hii ya karibuni. Na ukiangalia Simba Sport Club wameachana na kocha Robertinho, sasa hivi yupo Benchika. Benchika ni kocha ambaye amekuja juzi juzi jana, leo anakaa na kikosi na kujiandaa na michuano hiyo, na timu bado hajaizoea, lakini twende tukaangalie improvement ya kikosi kwa hizi siku kadhaa ambazo Benchika atakuwepo kwenye benchi la ufundi.
Unadhani kwamba Simba Sport Club kwa mwenendo huu ambao yupo nayo hivi sasa, tumeshuhudia mechi ya kwanza ambao umecheza na ASEC Mimosas, wamefunga magoli goli la pengine ambalo mimi nadhani lilikuwa la kizembe. Kwa mtazamo wako wewe, kufungwa lile goli Simba Sport Club kwa ile mechi, kipindi cha kwanza walidominate mchezo, lakini kipindi cha pili walikuja ASEC Mimosas walikuja kasi sana. Kwa mtazamo wako wewe, unadhani Simba wakicheza kama walivyocheza siku ya mechi ya ASEC Mimosas wataweza kufua dafu katika mechi ya Jwaneng Galaxy?
Hawatofua dafu kwa sababu Simba amekuwa na makosa yale yale ya kujiendeleza tokea msimu umeanza. Japokuwa msimu tunaweza tukasema kwamba umeanza kwenye Simba Day, lakini ile mechi ni bonanza, ile bonanza matokeo yote yanaweza katokea. Lakini ukiangalia kwa performance aliyoonyesha na ASEC Mimosas kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, Simba bado na mapungufu sasa eneo la ulinzi, na eneo la ulinzi limekuwa na wachezaji hodari kwa miaka ya nyuma, lakini sasa hivi wamezidiwa, naweza kusema wamekutana na wachezaji machachari zaidi kuzidiwa kutokana na wenyewe wamecheza mashindano mengi, kwa hiyo uchovu ule wa mwili.
Ndio.
Tukimzungumzia mchezaji kama Zimbwe Junior pamoja na Kapombe, ambako ndo wachezaji ukifuatia magoli mengi ya Simba yametokea kuna hizo winga za pembeni au mabeki wa pembeni, na mechi ambazo Simba amecheza zote ukifuatia magoli yaliyofungwa yote yanatokea pembeni. Kwa hiyo ukiniambia Simba aende na approach ile ile, kwangu mimi itakuwa sio kitu kizuri. Bora atafute mbadala wa Zimbwe, kwa sababu mbadala wa Kapombe tumeshampata ni Israel Mwenda. Israel Mwenda kuna mechi ya ASEC Mimosas amecheza vizuri na ameonyesha kiwango kizuri kama bwana mdogo.
Naam.
Na mechi ambayo inafuata ni Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy tunategemea upande wa Shabalala awepo mtu mwingine ambaye atatuprove wrong mashabiki pamoja na wapenda michezo kwamba timu yetu ya Simba imefika hatua hii inaenda kucheza na Botswana mpaka hatua fulani ili timu iweze kusonga mbele.
Kulia. Naam, kumchezesha Che Malone Fondoh katika nafasi ya kiungo katika mechi ya ASEC Mimosas, unadhani kulikuwa na tija?
Ya kulikuwa kuna tija kwa sababu tumeona hata tutoe mfano wapinzani wao Young Africans. Young Africans alipokuja kocha Nabi alibadilisha baadhi ya wachezaji maeneo ya kucheza. Mimi mwenyewe kuna baadhi ya mechi ambazo nimezifuatia za Simba, Che Malone akiwa anacheza. Che Malone amekuwa ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akaipandisha timu kama namba 6 na kuchezesha ile nafasi ya kama namba 6 kwenye mechi na ASEC Mimosas alifanya kazi nzuri, japokuwa bado anaona mapungufu mengi, anatulia na mguuni muda mrefu. Tunaweza kusema kiungo ambaye anaweza akacheza namba 6 na akaperform vizuri kwa ligi yetu ya Tanzania, naweza nikamtem ni Khalid Aucho au Yannick Bangala, kwa sababu ni wachezaji ambao wanatulia na mpira mara moja, wanaangalia njia. Lakini Che Malone amekuwa na madhaifu, anatulia na mpira karibia sekunde 3 mpaka 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kiungo kama namba 6 kuichezesha timu kwa lengo hilo la Che Malone bado haitakuwa nzuri, lakini kwa namna anavyocheza kwa namba 6 inamfaa zaidi.
Simba Sports Club ni timu ya Tanzania na sisi tunachambua michezo hii na tuko katika nchi ya Tanzania. Unadhani Simba Sports Club aanze na wachezaji gani katika mechi ya Jwaneng Galaxy siku ya Jumamosi?
Siku ya Jumamosi mechi ya ASEC ndio ilikuwa inatakiwa to prove wrong kutokana na kikosi hicho nacho. Na mimi naweza nikasema kile kile kikosi kianzishwe, lakini ni kutokana labda na uchovu kwa Saido. Kwa Saido sikupaelewa pamekuwaje, lakini baada ya kuingia hata Chama bado kulikuwa na vitu ambavyo havikuwa vizuri. Lakini kwa mechi ya Jwaneng Galaxy kile kikosi kikianza kile kile golini Lakred amekuwa na matatizo mengi ya Tanzania tunajua mipira yetu tunavyoicheza, lakini yeye anavyocheza ni the same alivyokuwa anacheza Uarabuni. Kwa Tanzania tumeshazoea kwamba kipa kisha daka mpira ni haraka haraka anaanzisha mashambulizi kipa kama kipa, lakini Lakred amekuwa na mapungufu hayo, hawezi akaanzisha mipira ile ya haraka kutokana na matokeo labda Simba anayokuwa nayo au timu yake matokeo anayokuwa nayo anakuwa slow. Lakini tukimweka mtu kama bwana mdogo Ali Salim au Tanzania One Aishi Manula, inaweza ikatupa advantage kama timu yetu ya Simba kuwapa advantage kwenye mashindano hayo, na timu itaweza kucheza vizuri kutokana na wachezaji watakuwa wameshazoeana kwa muda mrefu.
Salim. Aishi Manula. Ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania, Isco Jayara, waweza kumuita Jeremiah Isaya, anayefanya vizuri zaidi katika uchambuzi wa masuala mbalimbali ya michezo na burudani. Hii ni BIESHINE Media na mimi ni Luhanuza Tifurukwa.